Vita na askari jeshi wa Kizayuni wawindwa na wapiganaji shujaa wa Kipalestina. Katika muda wa saa 24 zilizopita, wapiganaji wa mukawama wa Palestina wameharibu magari 28 ya kijeshi ya utawala wa Kizayuni vikiwemo vifaru, magari ya kivita na ya kubeba wanajeshi. Kwa mujibu wa Al Jazeera, Abu Obaida, msemaji wa kikosi cha Al-Qassam cha tawi la kijeshi cha harakati ya mukawama wa Kiislamu ya Palestina, amesema katika kuelezea mafanikio ya wapiganaji wa mukawama katika vita vya utawala wa Kizayuni kuwa wapiganaji wa Qassam wanapambana vikali na askari wavamizi wa Kizayuni ambapo wameangamiza idadi kubwa miongoni mwao. Abu Obaida ameongeza kuwa katika kipindi cha saa 24 zilizopita, wapiganaji wa Qassam wameweza kuharibu magari 28 ya kijeshi vikiwemo vifaru, magari ya kivita na ya wahudumu wa kijeshi katika maeneo ya ukanda wa Gaza. Kadhalika, askari kadhaa wa Kizayuni wameangamizwa katika mapigano baina ya wapiganaji wa mukawama wa Palestina na kikosi cha Israel katika eneo la Al-Fallujah. Baada ya kumalizika usitishaji vita vya muda, jeshi la Kizayuni limeanzisha tena mashambulizi yake kikatili huko Gaza na vikosi vya mukawama wa Palestina kushambuliwa kwa maroketi vitongoji vya walowezi wa Kizayuni ikiwa ni katika kujibu mashambulizi ya Israel. Kwingineko, vyombo vya habari vya Marekani vyafichua jinamizi la mashambulizi ya Hezbollah kwa Israel. Televisheni ya Bloomberg ya Marekani imefichua kuwa mashambulio ya Hezbollah ya Lebanon huko kaskazini mwa ardhi za Palestina zilizopachikwa jina bandia la Israel yamekuwa jinamizi kwa walowezi wa Kizayuni wanaoishi kwenye maeneo hayo. Televisheni hiyo ya Marekani imesema kuwa zoezi la kuwarejesha walowezi wa Kizayuni kwenye maeneo ya kaskazini mwa ardhi hizo za Palestina ni mzigo mkubwa kwa utawala wa Kizayuni na hata kupelekwa wanajeshi kwa Israel kwenye mipaka ya Lebanon hakupunguzi habari za mashambulizi ya Hezbollah. Shirika la habari la Tasnim limeinukuu televisheni hiyo ya Marekani ikisema kuwa mashambulio ya Hezbollah katika maeneo ya kaskazini mwa ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni yameongezeka na kuwa makali zaidi baada ya utawala wa Kizayuni kuanzisha tena mashambulizi dhidi ya Gaza siku ya Ijumaa. Mashambulizi ya Hezbollah yanazidi kuvitia hasara. Mashambulio ya Hezbollah yanazidi kuvitia hasara kubwa vitongoji hivyo vya Wazayuni. Televisheni hiyo ya Bloomberg ya Marekani imetolea mfano kitongoji cha Kizayuni cha Almanar kwenye mpaka wa Lebanon na ardhini za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu na Wazayuni na kusema kuwa watu wote wamekimbia kwenye kitongoji hicho. Televisheni hiyo imesema wakati dunia imeelekeza macho yake upande wa Gaza, hali ni mbaya sana kwa Wazayuni wa maeneo ya kaskazini mwa ardhi za Palestina na kwamba si kazi rahisi hata kidogo kwa serikali ya utawala wa Kizayuni kuwakinaisha Wazayuni hao kurejea kwenye maeneo hayo kutokana na uoga wa mashambulizi ya Hezbollah ya Lebanon. Katika sehemu nyingine ya ripoti yake hiyo ndefu, televisheni ya Bloomberg ya Marekani imesema moja ya changamoto kubwa kwa Israel katika vita vya Gaza ni vipi itaweza kuwarejesha walowezi wa Kizayuni katika maeneo ya kaskazini wakati jeshi la Israel halina uwezo wa kuzuia mashambulizi ya Hezbollah ya Lebanon. Kwingineko, balaa la mashambulizi ya Yemen kwa bandari ya Eilat, utawala wa Kizayuni wafikiria kuifunga. Mashambulizi ya wanapambano wa Yemen dhidi ya maeneo ya utawala wa Kizayuni ikiwa ni sehemu ya kuwasaidia ndugu zao wa Gaza yameisababishia hasara bandari muhimu ya Eilat ya utawala wa Kizayuni kiasi kwamba hivi sasa bandari hiyo imekaribia kufungwa. Shirika la habari la Fars limeandika makala yenye uchambuzi wa kina kuhusu suala hilo na kusema kuwa miaka miwili iliyopita, wakati Muhammad al-Bakait, mmoja wa viongozi wa ngazi za juu ya harakati ya Ansarullah ya Yemen, aliposema kwenye mahojiano wa televisheni Al Jazeera ya Qatar kwamba utabiri wa Quran unasema kuwa Wayemen ndio wataikomboa Quds kwa idhini ya Allah. Baadhi ya watu wakiwemo hata mwendeshaji wa kipindi hicho cha televisheni ya Al Jazeera waliofanyia istihzai matamshi hayo, lakini leo hii wote wanashuhudia kwa macho yao jinsi Yemen inavyowasaidia ndugu zao wa Gaza, licha ya kwamba nchi ya Yemen iko chini ya mzingiro mkubwa na wa pande zote wa Marekani na Saudi Arabia. Mwanzoni mwa vita vya Gaza pia Yemen ilionya utawala wa Kizayuni kwamba kama utaanzisha vita vya nchi kavu huko Gaza, basi Sanaa itaingia vitani kuwanusuru Ndugu zao wa Palestina, na ndio ilivyofanya, kwani baada ya Wazayuni kupuuza onyo hilo, tarehe 31 Oktoba Yemen iliingia vitani rasmi kuwasaidia wananchi wa Gaza. Jeshi la Yemen lilishambulia bandari muhimu ya Eilat ya utawala wa Kizayuni kwa kutumia makombora na ndege zisizo na rubani. Na kadiri Israel inavyoendeleza vita dhidi ya Gaza, ndio Yemen ilichukua hatua kali zaidi, ikiwa ni pamoja na kuteka meli za utawala wa Kizayuni katika bahari ya Sham. Kipigo cha wanamapambano wa Yemen ni kikubwa kiasi kwamba siku chache zilizopita waziri wa uchukuzi wa utawala wa Kizayuni Miri Regev aliongozana na mkurugenzi wa ofisi yake Moshe Ben Zakon kwenye kuikagua bandari ya Eilat, na katika ukaguzi wao huo walisema kuwa hawataruhusu bandari hiyo muhimu kufungwa. Lakini tovuti ya habari za kiuchumi ya Globes iliandika kwamba bandari ya Eilat ndio iliyopata hasara kubwa zaidi katika vita vya Gaza. Tovuti hiyo imesema vita vimesababisha uharibifu mkubwa kwa bandari ya Eilat na sasa imekaribia kufungwa. Kwingineko, piga ni kupige baada ya usitishaji vita wa muda katika ukanda wa Gaza. Hatua ya utawala wa Kizayuni wa Israel ya kushambulia kinyama kambi ya wakimbizi ya Jabalia katika ukanda wa Gaza kwa kutumia mabomu ya phosphorus na sambamba na kutuma mabomu mapya kutoka Marekani kwa utawala huo ghasibu ni miongoni mwa matukio hivi karibuni kuhusiana na Palestina. Japokuwa mchambuzi wa masuala ya kijeshi wa gazeti la Kizayuni la Yediot Ahronot amedai kuwa utawala wa Kizayuni umetekeleza agizo la Marekani la kuachana na mashambulizi makubwa ya anga na badala yake kujikita katika operesheni maalum za kijeshi. Lakini tokea alfajiri ya kumalizika usitishaji vita wa muda siku ya Ijumaa, utawala huo wa Kizayuni umeendeleza mashambulizi makubwa ya anga, nchi kavu na baharini dhidi ya maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza ambayo sasa yamegeuka kuwa magofu. Mashambulizi hayo yameendelea kama ilivyokuwa wakati wa vita vilivyoanza Oktoba 7, kiasi kwamba Wazayuni mbali na kushambulia kwa mabomu nyumba za makazi ya raia na shule za chekechea, pia yanalenga ambulance za wagonjwa. Tangu Ijumaa pale usitishaji vita wa muda ulipomalizika kutokana na ukiukaji wa utawala wa Kizayuni, maeneo mbalimbali ya ukanda wa Gaza yamekumbwa na mashambulizi makubwa ya utawala huo kutokea nchi kavu, baharini na angani. Matokeo ya mashambulizi hayo ni kuwaua shahidi makumi ya watu wengi wasio na ulinzi wa eneo hilo na mamia wengine kujeruhiwa. Duru za kimatibabu za Gaza zilitangaza siku ya Jumamosi kuwa Wapalestina 193 waliouawa shahidi na zaidi ya watu 600 walijeruhiwa tangu kuanza kwa duru mpya mashambulizi ya anga ya utawala wa Kizayuni huko Gaza baada ya kumalizika usitishaji vita wa muda, ingawa idadi hiyo bado inaongezeka. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya ulimwenguni ameashiria hali mbaya ya ukanda wa Gaza na mashambulizi ya mara kwa mara ya mabomu yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel na kutoa wito wa kusitishwa mara moja mapigano katika eneo hilo. Tedros Adhanom, mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani, ameashiria kuwa kuendelea mashambulizi ya kinyama utawala wa Kizayuni kumeiweka Gaza katika mgogoro mkubwa wa kiafya na kusema, na nukuu, ripoti zinazoonyesha kuendelea kwa mashambulizi makali ya mabomu ya utawala wa Kizayuni dhidi ya Gaza iliyokumbwa na mgogoro wa kibinadamu. Katika upande mwingine, ripoti zinaonyesha kuwa vikosi vya wanamukawama au wanapambano wa Kiislamu wanaopigania ukombozi wa Palestina nao wamechukua hatua imara, ambapo mbali na kuziba njia za kusonga mbele, wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wa Israel pia wameanzisha mashambulizi ya makombora dhidi ya Israel. Mwisho wa kunukuu. Roketi za wapigania ukombozi wa Palestina zimetua katika miji iliyokaliwa kwa mabavu na Wazayuni. Mfumo wa makombora ya ulinzi wa anga wa Israel unaojulikana kama Kuba la Chuma au Iron Dome umeshindwa kutungua makombora hayo ya Wapalestina, hivyo kuwachanganya wakuu wa utawala wa Kizayuni. Jeshi la utawala wa Kizayuni limetangaza kuanza uchunguzi kuhusu kushindwa mfumo huo wa Kuba la Chuma ambao ulikuwa unapigiwa debe sana kuwa eti ni miongoni mwa mifumo bora zaidi ya ulinzi wa anga duniani. Katika siku ya 58 ya vita vya Israel dhidi ya Gaza, mafanikio mengine yaliyotangazwa na wapigania ukombozi wa Palestina ni operesheni iliyotoa pigo kubwa kwa askari wa utawala wa Kizayuni wa Israel katika eneo la Juhor Adik la Gaza, ambapo askari wasiopungua 60 wa Israel wameangamizwa na wengine wengi kujeruhiwa. Tawi la kijeshi la Hamas, Brigade ya Izzuddin Al-Qassam, ilisema katika taarifa kuwa wanamapambano wake wameshambulia kambi ya wanajeshi wa Israel katika kijiji cha Joadidik kusini mwa jiji la Gaza, ambapo askari wasiopungua 60 wa Kizayuni wameangamizwa. Wakati Tel Aviv inabana vikali taarifa za askari wake waliouawa au kujeruhiwa huko Gaza, wataalamu wa kijeshi wanasema idadi kubwa ya wanajeshi wa Israel waliouawa Gaza ni kubwa zaidi kuliko ile inayotangazwa na vyombo vya Wazayuni. Mpiganaji wa brigedi ya Izzuddin Al-Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, akijitayarisha kuvurumisha kombora kuwalenga askari wa Zayuni. Izzuddin Al-Qassam pia imetangaza kuwa imevamia kikosi cha askari wa miguu cha adui wa Kizayuni ndani ya jengo moja katika eneo la Al-Tawam lililoko kaskazini magharibi mwa Gaza na kutumia mabomu, ambapo katika shambulizi hilo takriban wanajeshi 50 wa Kizayuni wameangamizwa katika mashariki mwa Beit Hanoun. Wapiganaji wa Izzuddin Al-Qassam wamelenga chumba cha kamandi na operesheni cha jeshi la Israel kwa makombora manne. Pia wamelenga mkusanyiko wa askari vamizi wa Israel katika eneo la Zakim na Kissufim mashariki mwa Deir Bela lililoko katikati mwa Gaza. Weledi wa mambo wanasema kutokana na kukamilika maeneo ambayo utawala wa Kizayuni ulikusudia kuyalenga kwa mabomu huko Gaza, mapigano yanayoanza baada ya usitishaji vita wa siku 7 sasa yatakuwa makali zaidi na askari wa Israel watauawa kwa wingi. Israel yashambulia kwa mabomu shule mbili Gaza, 50 wauawa shahidi. Vikosi vya utawala haramu wa Israel vimeshambulia kwa mabomu shule mbili katika ukanda wa Gaza na kuua shahidi makumi ya Wapalestina. Vikosi vya utawala haramu wa Israel vimeshambulia kwa mabomu shule mbili katika ukanda wa Gaza na kuua shahidi makumi ya Wapalestina. Shirika la habari la Iran Press limeripoti habari hiyo na kuongeza kuwa watu zaidi ya 50 wameuawa shahidi katika hujuma hizo za anga zilizofanywa na ndege za kivita za Wazayuni katika eneo la Al-Daraj kaskazini mwa Gaza. Aidha, makumi ya watu wamejeruhiwa kwenye mashambulizi hayo ya kinyama ya Israel dhidi ya shule mbili ambazo zinatumika katika kambi za wakimbizi wa Gaza. Mwezi uliopita pia jeshi la Israel lilishambulia kwa mabomu shule ya Al-Fakra na shule ya Tal Al-Zatar na kuua na kujeruhi zaidi ya Wapalestina 200 waliokuwa wamejihifadhi humo kutokana na uvamizi unaoendelea wa utawala huo wa Kizayuni huko Gaza. Hivi karibuni shirika la Kiislamu la elimu, sayansi na utamaduni lilitoa tamko kali likilaani mashambulizi ya anga ya Israel dhidi ya shule mbili kaskazini mwa ukanda wa Gaza na kuyataja kuwa ni fedhea kwa binadamu na uhalifu wa kutisha. Wakati huo huo, wanajeshi wa utawala wa Kizayuni wamevamia mji wa Sair kaskazini mwa mashariki mwa mji wa Khalil Hebron katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan na kuua shahidi vijana watano wa Kipalestina. Siku moja baada ya kuua vijana wengine wawili katika mji wa Kwikea kaskazini magharibi mwa eneo hilo. Aidha, Wizara ya Afya ya Palestina imetangaza habari ya kijana mmoja wa Kipalestina kuuawa shahidi kwa kupigwa risasi na Wazayuni katika mji wa Kulandia kaskazini mwa mji wa Quds tukufu unaokaliwa kwa mabavu. Wizara hiyo imesema idadi ya Wapalestina waliouawa shahidi katika mashambulizi ya Israel katika eneo la Ukingo wa Magharibi mwaka huu imefikia 465, wakiwemo 275 waliouawa shahidi tokea Oktoba 7 hadi sasa. Vita vya maangamizi ya umati vya utawala haramu wa Israel dhidi ya Wapalestina katika ukanda wa Gaza vilivyoanza tangu Oktoba 7 hadi sasa vimesababisha vifo vya Wapalestina karibu 16,000, wengi wao wakiwa wanawake na watoto. Kwingineko, Hamas wasema kuendelea uongo wa Israel ni katika kukata tamaa ili kuchafua sura ya mukwama. Harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas imelaani hatua ya vyombo vya habari ya magharibi ya kutangaza uongo wa utawala wa Kizayuni kuhusu vita vya Gaza. Harakati ya Hamas imetoa taarifa ikijibu kuendelea upotoshaji unaofanywa kwa makusudi na utawala wa Kizayuni na washirika wake dhidi ya mukwama kwa lengo la kuhalalisha ukatili wa utawala huo dhidi ya raia wa ukanda wa Gaza na kutangaza kuwa utawala ghasibu unaokaliwa Quds kwa mabavu unaeneza habari za uongo ili kuficha taswira halisi inayoshuhudiwa na dunia kuhusu namna wanamukawama walivyoamiliana na mateka wa utawala wa Kizayuni. Taarifa ya Hamas imeendelea kubainisha kuwa upotoshaji huo wa habari ni sehemu ya propaganda zinazoendeshwa na adui Ambapo madai yake uongo hususan ya eti kuwaacha vichwa watoto na kuwashambulia Wazayuni katika tamasha la muziki la Raim au kutumia hospitali ya Shifa kwa malengo ya kijeshi yamethibitishwa kikamilifu. Harakati ya Hamas imevitaka vyombo vyote vya habari kutotumbukia katika mtego wa uongo na propaganda za uendelezo na za uvamizi na kuhakikisha usahihi wa habari zao kabla ya kuchapisha makala yoyote. Takwimu za karibuni zilizotolewa na Wizara ya Afya ya Palestina zinaonyesha kuwa Wapalestina 15,899 wameuliwa shahidi huku majeruhi wakiongezeka hadi 42,000 tangu kuanza operesheni ya Al-Aqsa Oktoba 7 mwaka huu. Kwingineko, mashirika ya haki Palestina yaonya kuhusu Nakba ya pili Gaza. Mashirika matatu ya kutetea haki za binadamu ya Palestina yameashiria hatua ya Israeli ya kuwafukuza kwa umati wa Palestina katika ukanda wa Gaza na kutahadharisha kuwa utawala huo wa Kizayuni unapanga kukariri Nakba ya pili katika eneo hilo lililozingirwa. Indhari hiyo imetolewa na mashirika ya Palestinian Center for Human Rights, kituo cha haki za binadamu cha Palestina, Al-Mezan Center, kituo cha Al-Mezan na Al-Haq Foundation for Human Rights, wakfu wa haki za binadamu wal-Haq, ambayo yameonya kuwa Israel inapanga kukariri tukio kuwafurusha Wapalestina katika makazi yao ya asili kama ilivyofanya mwaka 1948. Ikumbukwe kuwa tarehe 15 Mei 1948, ambayo inajulikana kwa jina la Nakba katika historia ya Palestina, ni siku ambayo Wazayuni walivamia, kuua na kuwafukuza Wapalestina zaidi ya 750,000 katika miji yao na kuharibu takriban vijiji 530. Mashirika hayo matatu ya kutetea haki za binadamu ya Palestina yameeleza taarifa kuwa Israel inang'ang'ania mpango wake wa kuwafukuza wakazi wa ukanda wa Gaza nje ya mipaka yao tangu ianzishwe vita dhidi ya ukanda huo mnamo Oktoba 7. Mamlaka za utawala ghasibu wa Israel zimetoa mara kwa mara mwito wa kuhamishwa kwa wingi kwa wakimbizi wa Gaza na kupelekwa katika jangwa la Sinai nchini Misri au kupelekwa katika nchi za Kiarabu kama Jordan na hata Ulaya. Aidha, mwezi uliopita maafisa wa Umoja wa Mataifa sambamba na kutahadharisha kuwa utawala Kizayuni unapanga kukariri Nakba ya pili huko Gaza, walitangaza kuwa Israel inatumia mbinu ya kukata mawasiliano ya simu na internet ili kuficha jinai zake. Mashirika ya haki za binadamu ya Palestinian Center for Human Rights, Al Mezan Center na Al-Haq Foundation for Human Rights yanasisitiza kuwa hatua za Wazayuni za kuwafurusha kwa nguvu mamia ya maelfu ya Wapalestina na waelekeza Rafah na kisha katika mipaka ya Misri imeibua wasiwasi wa kuibuka Nakba ya pili dhidi ya Wapalestina. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.